Hii uchumi bwana. Hii uchumi. Alafu tena unaona demu anakuja na kwambia ati niko na boli yako na hii uchumi venye imekuwa ngumu hivi. Mimi hata heri nihepe tu hiyo boli. Mimi shamba boy siwezi kubali ati msichana anakuja ati niko na boli yangu. Ati babe, I have your stomach. Hata kama ni stomach, heri ataachana naye ikue backbone bwana. Hii maisha hapana bwana. Hii maisha si ya kukubali mimba. Ati msichana anakuja ananiambia ati hey, shamba boy niko na mimba yako ama niko na nini? Siwezi kubali bwana. Hey, hii maisha imekuwa ngumu. Hii maisha.
Babe, mambo. Uko poa?
Niko poa.
Asi nimekumiss. Unajua nini babe? Ah, uko poa?
Hey, babe.
Nikwambia aje, unaona last tulikuwa na wewe?
Unakuanga?
Imagine uligonga ndani.
Wa? Niligonga?
Uligonga ndani.
Ndio unamaanisha nini sasa?
Si niko na boli yako?
Boli yangu?
Eh.
Hey. Boli yangu? Boli yangu?
Eh, niko na boli yako.
Hey. Wewe bwana acha hizo zako.
Niache nini na boli ni yako? Mbona sasa hiyo unataka kuniruka na boli ni yako? Hiyo time ulikuwa unaniita babe. Mbona ungeniruka hiyo time? Sasa hii nishapata mimba alafu nasema, eh?
Sasa ngoja. Wacha nipeleke tu pole pole, usinipeleke mbio kama ile gari inabebanga miraa.
Eh, nakupeleka pole pole. Mhm.
Babe, unasikia?
Eh, nakusikia.
Nilikuwa nakupenda vizuri, nakupenda vizuri sana.
Mhm.
Hasa kitu naweza kuambia, for now siko ready kuita father. Na tena hiyo mimba najua tena si yangu.
Ni ya nani?
Maybe inaweza kuwa ya Mchupa ama Kaka Juma.
Ai, unaniruka. Unaniruka.
Ngoja, ngoja, babe, nipeleke pole pole.
Ah, mimba ni yako. Sawa, mimi nakupeleka pole pole.
Nipeleke pole pole tuelewane.
Eh?
Mimba ni yangu ama ni ya nani? Kuwa tu serious.
Mimba ni yako. Kwani naweza kuja kwako na mimba si yako?
Aishu wapi unaniona na hii mwili yangu? Mimi naweza peana mimba.
Hiyo wakati mbona ungeniuliza kama unaweza peana mimba after ushapeana ndio unaanza kutense.
In fact hata sina mwili, angalia tu mwili yangu surely.
Hii ni nini? Hii ni cartoon.
Mimi naweza peana mimba.
Kwani huwezi peana mimba? Wewe bana kubali tu mimba.
Babe, babe, tulia, babe, wacha kunishika hivyo, usinipige.
Ah, babe nini? Babe nini?
Usinipige.
Unaniita babe nimeruka mimba.
Babe, ngoja, babe, ngoja.
Ah, nini sema.
Ngoja nipeleke pole pole. Sasa umeenda ukaconfirm kwa Mchupa na Kaka Juma, juu pia wewe ulikuwa unatembea nao.
Huko kwa shule nilikuwa natembea nao wapi? Kwa lami? Kwa natembea nao kwa lami tukienda wapi sasa?
Sasa umekataa hiyo mimba ni yangu.
Mimba ni yako na hakuna story na kuruka hapa hivi.
Ai. Sasa sijui itakuwa aje, lakini niko sure hiyo mimba si yangu. Nataka kuniwekea maneno.
Ni ya nani? Huko sio mimba na nani mwenye mimba?
Pia babe, pia unajua na hii uchumi, unajua hii uchumi wenye imekuwa hivi, unaniambia uko na mimba.
Nani mwenye mimba?
Mimi nitatoa wapi pesa zinakulisha mtoto?
Na hiyo time ulikuwanga na pesa ukinipatia hiyo 50 bob ulikuwa unaniconvince nayo. Sasa hii hauna.
Hiyo pesa nilikuwa naomba tu Kaka Juma. Mimi sikuanga na pesa.
Eh, sasa enda kwa huyo kaka Juma, enda kwa huyo kaka Juma tena akupatie.
Nilikuwa tu naomba Kaka Juma.
Mbona unasema ati mimba sio yako? Itabidi umekubali ama tupigane hapa saa hii.
Si sitaki unipige. Tena sitaki utufurugane watu wajue tu ati beba umecome home, niko na boli yako nikaruka. Wacha usiniaibishe hivyo kwa watu.
Ah, kubali tu basi boli ni yangu alafu story ishe.
Sasa ngoja. Sasa hiyo boli kweli ni yangu?
Ni ya nani?
Nashuku Kaka Juma.
Kaka Juma ni unamshuku ushainiona eh?
Na mimi venye ile siku nilishika simu yako, ngoja tu, kuna day nilishika simu yako nikaona mmechat.
Mhm.
Sijui babe tukutane wapi. Na mimi sikutaka kukuambia.
Alikuwa kazini yangu na alikuwa anatumia hiyo simu, yeye na date na kaka Juma. Unataka nikwambie aje?
Unajua babe, hata kama nakupenda sometimes unanipelekanga mbio.
Nakupeleka aje mbio? Wewe time yenye unajienjoy hutaki kupelekwa mbio. Sasa unataka mimi nikupeleke mbio. Ball ni yako, kubali tu.
Hata ukinicheat utakangi mimi nikwambie. Alafu mimi nikicheat unataka kunipiga. Hasa angalia, unajua unanicheating lakini nikiongea alafu
Na kucheating na kina nani? Kina nani?
sasa unasema ati Kaka Juma alikuwa anachat na kazini yako.
Na wewe Karo naye ni nani?
Karo alikuwa tu best yangu wa primary huko.
Eh, pia mimi kaka Juma ni best yangu sasa. Huyo ni namuita Shem by the way, ana date na kazini yangu. Sasa nimekuambia hivyo, ball ni yako, hakuna story mingi hapa hivi.
Sasa boy, sasa ulishika mimba ya nini? Sasa mimi nitaanzia wapi uchumi? Mimi nitaanzia wapi uchumi?
Mimi nilishika mimba na mikono, nilishika mimba na mikono.
Bana,
Hebu angalia hizi mikono zangu ziko na mimba. Ah, mimba iko wapi?
sasa wewe unaniharibia siku saa hii. Mimi hii jioni hii unaniharibia siku. Hata ungekuja na mama yako akaniongelesha ndio nikaamini.
Hatunakuharibia siku.
Mimi maybe hata utanitishia tu.
Sisi tunakutishia ni ukweli ama tuende kwa sisi tupime.
Na unajua kama unanipimia mimi nitaenda kujiua.
Eh, enda ujue kwa ukikufa ndio vizuri.
Basi hata hii sasa mimi basi hata heri nikufe nikuache na hiyo mimba ndio nione nani atashughulikia juu sasa.
Unadhani nani anakutaka kwa hii dunia? Hakuna. Na sasa ukikufa nani atakuzika? Na vile siku hizo tu wamechoka na wewe.
Sasa babe, nilikuwa nakupenda lakini mimi hiyo story na boli sasa, hiyo story na boli inaniogopesha mimi ai.
Mhm. Sasa inamaanisha ulikuwa unanipenda kama sina ball sasa. Sasa vile niko na mtoto wako utanifanya aje?
Wacha nikwambie, kitu unafaa ujue, mapenzi hata tujamaliza one month kwa relationship, si ndio? Hatujamaliza one month, imagine. Wewe umeshashika ball.
Mimi nilikuwa nataka hata heri ungeweka tu sindani hata tukakaa hata almost 5 years.
Wewe uko sure vile tumekuwa na wewe hatujamaliza one month. In fact tumemaliza na wewe one year hadi ushasahau. Ushasahau tu kabisa. Juu hata wewe unifikiri. Kwa nyuma yako unafikiria tu kina Karo, Sara ndio unafikiria.
Ungaisha Ah ah, mimi wana kufikiria sijakataa.
Ufikiriangi mtu kama mimi, si ndio?
Lakini ungaisha hata tukamalizaka hata 5 years. At least hata twende tujinice hata kwa maresort, kwa mapabu ndio ushike mimba. Sasa imagine sasa utakuwa umezaa unazeeka, sasa mimi naye nitaanzia wapi?
Sasa unataka tufanye aje? Hii mimba tuifanye aje?
Ai, mimi na tena siwezi toa, lakini nashuku hiyo mimba si yangu.
Ni ya nani? Nimekuuliza ni ya nani?
Are you serious? Hiyo mimba ni yangu?
Ni yako.
Hata tukienda kupima.
Eh, tuende tupime. Ni yako.
Isikuwa ati mimi sasa mimi ndio nakuanga mwepesi wa kukubali. Sasa umeniekelea.
Si ati nimekuwekelea, si ati wewe ni mwepesi wa kukubali. Mimba ni yako, siwezi kuwekelea na hii sio yako.
Ama kitu tufanye kiurahisi. Uningoje unizalie mtoto akitoka mrefu kama mimi, akuwa na masikio kama hii yangu, hapo ndio nitakubali.
Na sasa akitoka mfupi kama mimi nitafanya aje?
Sasa akikufanana hapo ndio sitakuwa najua. Juu mtoto anafaa nifanane, akinifanana atoke na hii mwili, mimi wenye nakaa hivi.
Na atakuwa nani? Na sasa mtoto akinifanana nitakuwa nimejipatia mimba mimi mwenyewe.
Hapo imebidi ya Kaka Juma. Juu ndio anakuanga wafupi kama wewe.
Ati Kaka Juma. Uko sure Kaka Juma ni mfupi?
Kaka Juma ngani mfupi.
Wewe ndio unajua?
Hata Mchupa ni mrefu, Kaka Juma ni mfupi. Sasa hiyo mimba ikikuwa Kaka Juma, mtoto akikuwa
Kaka Juma ni mfupi alafu brown skin. Akiwa mfupi alafu akuwe mweusi, mtoto atakuwa wa nani?
sasa wenyewe unajua Kaka Juma ni brown skin. Sasa babe inaonyesha hiyo mimba ni yake.
Wewe unajua aje? Nimekwambia mimba ni yako. Acha story mingi na Kaka Juma. Nimekwambia Kaka Juma ni chali ya kazini yangu na story ibaki hivyo. Ball ni yako.
Ay, sasa
Bro, itabidi umekubali mimba. Kubali tu na story ishe.
ngoja kitu tufanye, twende hata sasa hii story siwezi peleka, hata siwezi ambia madhe juu hata itaniletea shida. Mimi kitu ya kwanza mimi bado hata sina nyumba. Sina nyumba, nalala kwa nyumba ya mama yangu.
Na nikuulize, ile nyumba permanent ulikuwa unanipeleka ni ya nani?
Mimi hiyo nyumba venye kuna relative yangu fulani anakuanga huko sasa.
Oh, na ukandanganya tu hiyo nyumba ni yenyu, guy.
Hiyo nyumba haikuwa yangu.
I wish ningejua.
Hiyo nyumba haikuwa yangu. Mimi nalala tu kwa nyumba nyingine tu ya nyasi simple simple.
Ilikuwa ya nani?
Sasa ukisema ati uko na nyumba yangu alafu ngoja kufukuza ukuje unielekee. Sasa tutakula nini? Tutalala wapi?
Na hizo chakula zenye ulikuwa unaniletea, hizo machipo, soda, ulikuwa unatoa wapi?
Hizo pesa nilikuwa natumiwa ningoje hiyo nyumba, sasa ndio nilikuwa nanunua kwa shipo.
Guy, inamaanisha wewe ni shamba boy.
Mimi unanijua naitwa tu shamba boy.
Ah, na mbona hukuniambia mapema?
Eh.
Imagine najua nadhani nimepata mtoto wa Sonko.
Sasa wewe ningekwambia ati mimi ni shamba boy ungekubali. Sasa hata
Sasa hiyo ndio ulitumia, uliniconvince naye ili nikubali, si ndio?
sasa kitu naweza kuambia for now, hata mahali nilikuwa naishi hiyo pama ndio unasema huko pia ukilete huko maneno watanifukuza na sitaki wanifukuze huko saa hii.
Sasa mimi nikusaidie aje, tufanye aje?
Juu mimi saa hii bado sina nyumba. Acha nikwambie hivyo, sina nyumba. Nalalanga kwa nyumba ya mama yangu. Baba yangu alikufa kitambo. Sasa nalala kwa nyumba ya mama yangu.
Na kwanza leo umechapa zile luku zenye unakuanga nazo, unakuanga umeomba nani?
Nguo shati nilikuja nayo first day niliomba Kaka Juma, alafu ile jeans nilikuja nayo ile siku nyingine ilikuwa ya Ted.
Sasa inamaanisha ukikuja kuniona unakuja na smartphone nyingine kubwa na luku yenye sio zako.
Smartphone zinakuwa smart hizo vitu zote naomba Kaka Juma.
Na unaiba gari ya mdozi wako alafu unakuja kunidanganya hapa ati sijui kwenyu uko na pesa.
Sasa babe, kama unaona hiyo bali yangu basi kama unakubali tutateseka tu sisi wote.
Ayaya, umeniwaste tu sana.
Eh. Itabidi tu tumeteseka tu sisi wote. Juu sasa mimi hakuna kitu naweza sema.
Sasa mimi nifanye aje hii mimba? Juu obvious siwezi zaa mtoto mwenye babake anakaa disorganized. Wewe mwenyewe jiangalie vile unakaa.
Sasa babe, mimi sasa sifanyi job.
Sijui unafanya kazi gani, sijui una earn pesa ngapi kwa siku.
Walinisimamisha kazi nilikuwa nafanya.
Sasa watusaidiana aje?
Kazi nilikuwa nimeandikwa kwa hiyo boma. Ng'ombe zikaibiwa. Sasa wamenifuta kazi. Sasa hiyo boli mimi sijui sasa na tena sikuwa nataka mtoto wangu ateseke. Sasa babe unajifanyanga aje? Pia unashika tu mimba haraka.
Sasa nashika aje? Nani alipeana? Kwani mimi nilipeana mimba? Ama ni wewe ndio ulipeana?
Na mimi hata mimi hii mwili yangu haiwezi mimba.
Uko sure?
Mimi niko sure.
Uko sure huwezi peana mimba?
Mimi hii mwili hata angalia tu mwili, angalia tu mwili. Imagine, angalia. Ah, babe bwana, hata kama ni mapenzi wafanyangi hivyo.
Sasa tufanye aje?
Sasa kitu tufanye, twende kwa hata sijui tutaenda wapi. Juu hata sitaki watu watuone.
Wakituona kwani kuna hiyo time ulikuwa unakuja na luku.
Wacha kuongea na sauti, wacha kuongea na sauti, wacha kuongea na sauti ya juu, wacha kuongea na sauti.
Ni nini? Eh?
Unafanya hata watu wasikie kuja hapa haraka. Wacha kuongea na sauti ya juu. Sijui tutaendea njia gani.
Sasa.